Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Hamisa Mobetto hapa, tunaendelea na issue yake ambayo siku ya jana imesababisha leo trend sana, ambayo ilitokea siku ya jana usiku wa kuamkia leo akiwa na Rick Ross wa mahaba ya moto moto, unajua zile, na ikaja kuonekana kabisa Hamisa alikuwa mpaka aliingia mpaka room, vitu kama vile nini hotelini. Unaona kapendeza mwenyewe, ameposti hizi picha zake Snapchat. Akaja kusema kwamba he even got me flowers, aliniletea mpaka na maua jamani. Hizo ni posti ya Hamisa Mobetto, ameposti hayo maua na kusema kwamba nililetewa mpaka na maua jamani, nimeletewa mpaka na maua jamani. Hamisa unamuona amependeza mwenyewe, yuko poa kabisa. Kwa hiyo unaona mahaba ilikuwa ni ya moto sana. Hebu tuendelee kuangalia video hizo alafu tuone na watu wanasema nini kuhusiana na hizo jumbe za Hamisa Mobetto. Kama tuangalia video hapo unamuona kabisa wanafurahi, anafuraha mtoto wa watu, yuko very very romantic. Amelegea kwa mwamba, hana ujanja, unajua zile hafurukuti. Na hapo kilichokuwa kinasubiriwa jamani. Mimi sitaki kuongea. The Shade Room, page kubwa sana huko Marekani ambayo inahusisha ina deal na mambo ya umbea umbea, vitu kama vile mambo yalikuwa ni moto sana. Wamekuja kupost na kusema kwamba The Shade Room by Watch press play Rick Ross and his rumored ball model Hamisa Mobetto having a good time in Dubai. Kwamba walikuwa Rick Ross na rumored ball au bibi wake ambaye anakuwa na wanatetesi tetesi model fulani ambaye ni Hamisa Mobetto, na walikuwa wanapata good time in Dubai. Ukiangalia pale, ukiswipe ukiangalia, utaona maua yaliyopostiwa. Hamisa Mobetto ameposti snap na anashukuru sana kwa kuweza kutoa maua na Rick Ross. Huyu akaja kusema kwamba anaonekana kabisa wala kwamba look how happy he looks. Mwangalie Rick Ross alivyokuwa na furaha sana kwa huyu mwanamke kwa naye jamani, hadi raha jamani, natamani ningekuwa ni mimi. Huyu anaitwa Karina. Anasema kwamba she look very uncomfortable kiukweli. Anasema kwamba I'm sorry but all his girlfriend wanapenda sana, wanampendea pesa huyu mwanaume na kuna kitu kingine. Wanasema kwamba Hamisa amepiga hatua sana. Endelea kutuwakilisha vizuri mama, endelea kutuwakilisha vizuri sana. Sisi wa Tanzania tuko nyuma yako. Hao ni wabongo ambao wanampenda Hamisa, wanakuambia endelea kutuwakilisha vizuri jamani. Lakini kikubwa tu asipate mimba, na kama anapata mimba basi aolewe moja kwa moja ili kuepuka zile yale maneno aibu. Sio unajua zile inakuwa sio shikaji, hazipendezi. Unajua ukishabeba mimba maneno yatakuwa ni mengi sana. Oh, umebebeshwa mimba tena, umetegesha si nini? Alafu kibaya zaidi unabeba mimba afu unaachwa. Anasema kwamba nikajua, anasema kwamba jamani, huyu anasema kwamba Hamisa jamani, wanaangaliana kimahaba na Rick Ross hadi raha. Wanaangaliana kwa kimahaba hadi raha. Naona Tanzania leo tu story ni Rick Ross, Rick Ross, Rick Ross, Rick Ross. Huyu amepost akasema taarifa kutoka Clouds FM anasema kwamba sio kwamba Mungu wangu naombeni nioge sana hizi siku hizi zilizobaki nije kupiga picha na shemeji yangu hiyo. Rick Ross anaingia tena Tanzania muda sio mrefu. Anasema kwamba akaja kusema kwamba sio uongo jamani, nimeishiwa nguvu, nachanganyikiwa mimi sana, navurugika akili. Naombeni leo nipate tu walinzi maana nimejaliwa na nina maringo mitambo, maringo mitambo, majivuno mengi sana. Naweza hata kumwasha mtu makofi kwa sababu ya Hamisa kuwa na Rick Ross. Huyu ni Makolokocho anajivunia baada ya kumuona Hamisa yuko na Rick Ross. Ameposti picha nyingi sana. Akaposti na picha nyingine hapa ya Rick Ross akiwa na mapesa mengi na kusema kwamba shemeji yangu, yani room yake moja ni kwa ajili ya pesa tu na nyingine kwa ajili ya madhahabu na madini ya kutosha. Watu wana mambo jamani. Akaja tena post akasema kwamba usijiite superstar kama hata bloggers wa Marekani hawakujui. Mpuzi mkubwa wewe. Hamisa hana lolote, tunamuita hana lolote, wakati The Shade Room Marekani wamemwandika. Kwa haya sasa wale wote haya sasa lolote mshaliona, kuna ne hema kwa shida huko jamani. Hamisa akienjoy penzi pamoja na Rick Ross. Rick Ross anafurahi mwenyewe.
Anasema kwamba maadui zetu wote leo lazima mkimbie, mkajifiche, maana sisi tunakula raha tu na Rick Ross. Hamisa jamani, utatuua jamani, utatuua. Akaongeza ujumbe akasema kwamba Mr. and Mrs. Rich Forever, wafuga ndevu na waita muone ndevu zinavyotakiwa ziwe. Hamisa yeye na kuita binti yangu, hakikisha leo hawakai sawa, yani wakikaa hata kwenye vibanda vyao waweweseke, waanguke chini, yani nimeweweseka mwanzo mwisho kama watoto wachanga wakiwa wamelala. Mmeona mwanangu Hamisa hivyo sexy jamani. Hapa mkwe umepata mwanamke ambaye ni wa maisha, endelea kuenjoy. Hakuishia hapo, pia akaposti nyingine akasema kwamba aha, jamani ye, mimi hata naishio maneno ya kuandika. Mimi ndo kocho bwana, mimi ndo kocho. Oneni kijana wangu hajawahi kuniangusha. Ma ex, ma ex, ma ex wote. Hamisa piga miguu ya chini. Anasema piga miguu ya Rich, niweke Insta story. Tupigie picha miguu ya Rich Forever tuweke Insta story. Hatutaki wapumue, tunataka mpaka mmoja afe, ex wako hata mmoja afe leo, kwa sababu umeamua kutufanyia baraa. Tuna enjoy sisi kwa mashabiki zako. Hakuishia hapo, pia akaandika sasa kwamba jamani mnaona hapo hivi Hamisa baada ya party kuisha wakasepa zao pamoja chini ya ulinzi mkali wakitumia Rolls Royce ya kibabe sana. Hamisa akiendelea kumpetipeti Rick Ross wakiwa ndani ya Rolls Royce, wanaenjoy kabisa mpaka Rick Ross anasinzia mwenyewe. Jamani, mapenzi haya, ukiwa na pesa ndo utafurahia. Akapost tena nyingine akasema kwamba kilichobaki mpaka sasa ni kujua lugha tu. Naombeni Lasi Simba anipigie simu maana mambo ya it was mazito sana, uwaga mimi yanakuwa ni magumu sana kwangu. Nataka niongee lugha yenyewe, sitaki eti mimi sinionekane mshamba, Kiingereza sikijui. Hapana shemeji, najifunza Kiingereza niweze kuja huko Marekani. Huyo ni Makolokocho anajiita mamake na Hamisa Mobetto, anafurahi sana baada ya Hamisa kuonekana yuko na Rick Ross. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hizo videos ambazo zimeweza kupostiwa na Hamisa Mobetto kufurahi kuweza kuletewa maua na Rick Ross, akifurahi kabisa akienjoy. Wewe comment kwa sababu, lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini usisahau kuweka comment yako hapo kama kawaida, twende pamoja. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.